Naomba unisamehe kwa makosa yangu ya kuwa na kitu ambacho kinazuia nisitembee na wewe kwa amani, kwa uhuru. Kuna namna ambayo ninatembea kwa udhaifu. Naomba ukanirehemu, naomba unisamehe kwa jina la Yesu. Hicho kitu kimefanya nizunguke muda mrefu pale pale, siwezi kusonga mbele. Naomba unisamehe. Nimechoka kuzunguka milima Seiri ya kuwa na kisasi, ya kurudisha kisasi, ya kutokusamehe, ya kuwashikilia watu. Ninajua Yesu, huo ni mlima, unisamehe, unitakase na kitu chochote kilichoota ndani yangu, kiburi kilicho ndani yangu, unisamehe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naomba Yesu upande vitu, uviweke vitu vinavyokaa ndani yangu vinavyofanana na wewe Yesu. Uniumbie moyo ulio safi, niweze kutembea katika maisha yangu siku zote pamoja na wewe, katika siku zote niishi nawe katika jina la Yesu. Ninajua Yesu, wewe ukiwa upande wangu hakuna aliye juu yangu. Wewe Bwana ukinihesabia haki, hakuna wa kunihukumu. Pendo lako likiwa upande wangu, hakuna atakayenichukia. Hakuna silaha itakayotengenezwa itakayofanikiwa kwa ajili yangu, kwa sababu Bwana uko pamoja nami. Kwa jina la Yesu ninaamini. Hebu omba mwenyewe kwa dakika hizi chache. Baba, asante kwa neno lako ambalo unalituma ili kumtoa mtu kwenye maangamizi. Ninajua neno lako siku ya leo unalituma ili limtoe mtu kwenye maangamizi kwa jina la Yesu. Ulipofika kwa yule kiwete, ulituma neno lako kupitia mtumishi wako Petro, ukasema kwa neno lako, kwa jina la Yesu simama. Na yule mtu kwa lile neno akasimama, kwa sababu ni neno tu linafanya muujiza. Kuna mtu mmoja hapa anaumwa, natamka kwa jina la Yesu awe mzima, kwa jina la Yesu awe mzima. Kuna mtu mmoja hapa ambaye anapitia changamoto ya familia, kwa jina la Yesu ninatamka uponyaji, amani juu yake kwa jina la Yesu. Ni neno umelituma kwake likamponye kwa jina la Yesu. Yule ambaye anapitia mgogoro kwenye ndoa yake, ninatamka amani, ninaung'oa huo mgogoro, ninaufisha, ninautoesha kwa jina la Yesu. Ninalituma neno atoke kwenye hayo maangamizi kwa jina la Yesu. Amen.